Mila ya kuvuka rika katika jamii ya Wamaasai huwa sherehe kubwa inayohusisha maelfu ya vijana na wazee.
Mavazi maalum na shughuli nyingi za kitamaduni hufanyika kutokana na umuhimu wake mkubwa.
Nancy Kering alihudhuria sherehe ya kuvuka rika kaunti Kajiado na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni sikukuu katika kijiji cha Ilpartimaro, kaunti ya Kajiado, ambapo wavulana zaidi ya 5,000 wameandaliwa sherehe ya kuanza rika jipya, huku mmoja wao akitawazwa kuwa chifu wa kikundi hiki.
Hapo awali hawakuwa pia na viongozi. Wakitoka hapa watakuwa na kiongozi wao wa rika.
Salamu za kipekee zinashuhudiwa baina ya wazee na wavulana hao. Wavulana hao wamefuzu baada ya kufikisha miaka ya kuwawezesha kuanza rika, na leo ikiwa sherehe kuu la kulipa jina kundi hili liitwalo Ilmirisho.
Watatoka hapa wakiwa na jina ya rika ambayo tayari wamepatiwa, wanaitwa Ermirisho.
Ni sherehe zinazopangwa na wazee walioteuliwa na jamii. Wazee wenye sare ya samawati wanamfunika mdomo fahali huyu wa kipekee hadi kuzimia.
Natoa hiyo irika hiyo mpya, ng'ombe nafunika kwa nguo kwa mdomo na nachinja kwa kisu, na hiyo kijana nakuja na kunywa hiyo damu, hiyo shauri ya mila.
Damu inayotiririka kwa fahali huyu inatekwa kwa ngozi kisha kuchanganywa na pombe ya kienyeji. Kilele cha sherehe kinaanza na wavulana hao wanaingia kwa utaratibu, mmoja mmoja wakiinamia kinywaji hiki cha mchanganyiko wa damu na pombe, huku wazee wakitamka maneno ya baraka. Wazee hao wenye sare ya samawati ndio wanaendesha shughuli ya kuwalisha wavulana hao, kwani hawaruhusiwi kushika nyama kwa mikono yao. Kisha wanavalishwa pete maalum ya ngozi wa fahali huyu wa kipekee ili kukaa nayo siku 3 kulingana na tamaduni za Kimasai. Kabla sherehe hii kufika tamati, ni sharti wazee kuwabariki wavulana hao pamoja na kina mama wasio na uwezo wa kupata watoto. Ni utamaduni inayojivunia jamii ya Wamaasai, na ndio sababu wazee wanavipokeza vizazi vijavyo visije vikaiasi mila ambayo huwavutia hata watalii. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Ilpartimaro, kaunti ya Kajiado.